Kwa masaa kama saa 11 na tukielekea na 40, nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa twa kama fire burst, lakini nikasikia kama fire burst ya pikipiki kwa sababu ni njia inapitika. After kusikia hiyo fire burst, nikasikia nduru watu wanapiga. Nikaambia wenye tulikuwa na watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Kukuja hivi tunaona watu wanatoka kwa magari wakiteremka hapo. Tukakuja na watu hata wa maua mbio. Kufika pale hiyo gari nayo ilikuwa imegonga Nissan. Sasa mama walikuwa kwa hiyo Nissan, tukawauliza ni nini, wakasema wameua mtu hapa na wewe watu wametoroka na pikipiki wameenda. Wale wamama wakawa wanalia pale. Na watu wakitoka kwa magari huko, "Woi, tusaidieni, tusaidieni." Alafu tukaangalia tukaona huyu mtu amekufa. Wale wamama wakashtuka wakapanda nini wakaenda, sababu hiyo gari ilikuwa tayari imeshagongwa na nyuma. Ndio sasa tukakaa, ndio jamu ikakuwa mingi. Sasa tukaona mapolisi wakaanza kukuja. Kwa dakika tu polisi wakaanza kuingia. Wenye walikuwa kwa gari wanasema walikuwa watu wawili. Wakati alishoot alikimbia tu na kukalia yenye ilikuwa tayari pale juu. Hivyo ndio waliona. Wakati walipiga kelele, wakitoka kwa gari waenda wakishika hiyo mtu, huyo mtu alikalia tu pikipiki na kuenda. Na wale wa juu wakajaribu kutoka kwa magari huko juu, tayari pikipiki imeshakata mbio. Kwa sababu pande ya kwenda Rongai tulikuwa na jamu kubwa, lakini pande hii nyingine hatukuwa na jamu. Sasa wakati walipiga kelele, nini unafanya? Tayari amekalia pikipiki yenye ilikuwa ready pale juu. Sisi sasa tukifika pale tunateremka, watu wanasema ashaenda. Basi watu wa pikipiki wanapanda wanasema huyu mtu ameuawa tu hivyo. Tukasema kwani kuna kutu kuuawa pia? Sasa ndio tukaenda tuende tuone kwa sababu kumejazana. Tukifika tunapata mtu ameshika tu steering, mtu ako smart, anatoka job, amefanya nini? Amekaa ameenda. Wenye walikuwa kwa gari wanasema walikuwa watu wawili. Wakati alishoot alikimbia tu na kukalia yenye ilikuwa tayari pale juu. Hivyo ndio waliona. Wakati walipiga kelele, wakitoka kwa gari waenda wakishika hiyo mtu, huyo mtu alikalia tu pikipiki na kuenda. Na wale wa juu wakajaribu kutoka kwa magari huko juu, tayari pikipiki imeshakata mbio. Kwa sababu pande ya kwenda Rongai tulikuwa na jamu kubwa, lakini pande hii nyingine hatukuwa na jamu. Sasa wakati walipiga kelele, nini unafanya? Tayari amekalia pikipiki yenye ilikuwa ready pale juu. Sisi sasa tukifika pale tunateremka, watu wanasema ashaenda. Basi watu wa pikipiki wanapanda wanasema huyu mtu ameuawa tu hivyo. Tukasema kwani kuna kuuawa pia? Sasa ndio tukaenda tuende tuone kwa sababu kumejazana. Tukifika tunapata mtu ameshika tu steering, mtu ako smart, anatoka job, amefanya nini? Amekaa ameenda.
Hiyo pikipiki ilienda.